Na vile vile nashukuru HB Promotion kwa sababu inapeleka ngumi eneo la Ziwa. Watu ambao labda vijana kama mimi kidogo ambao wananifahamu watakumbuka wakati mimi naingia timu ya taifa mwaka 74 nilikuwa na miaka kama 17 na nilikuwa ndio nawakilisha Westlake ambao ndio ilikuwa Bukoba, baadaye ikawa Kagera nani. Of course ilikuwa Tabora, lakini kuingia timu ya taifa nilikuwa nawakilisha Westlake ambao baadaye kabadilisha ikawa Kagera, baadaye ndio Bukoba kuna. Kwa hiyo kuwarudisha watu pale itakumbushia kwamba zamani zone ile ilikuwa na mabondia wakali sana, kulikuwa na Alois Nuti, Njunwa, wote tulikuwa kwenye Olympic mwaka 80. Lakini baadaye kama kwenye eneo hilo ngumi kama imepotea, lakini kuna mabondia wakali sana. Sasa kuleta hapa ni kuzungumzia upande wangu mimi ndio nawakilisha Universal Boxing Organization. Yaani kwa kifupi ni UBO. Sasa wakati mchakato mzima unaanza wa kumchezesha Majiha na bondia kutafuta ubingwa, kwanza tunatizama rekodi ya Majiha na mpinzani wake. Majiha ameshakuwa bingwa wa WBA Africa. Majiha amepigana mapambano mengi sana. Kwa hiyo katika vyombo vingi vya ngumi duniani tukaona kwamba katika chombo alichochagua sifa zake zinatosha kucheza ubingwa wa dunia. Kwa hiyo yeye katika ranking yuko katika super flyweight, na lakini katika super flyweight na bantamweight ni haziko mbali sana. Kwa hiyo baada ya yeye kuwasiliana na mimi nikawasiliana headquarters za UBO, tukaona kwamba ubingwa wa UBO katika super flyweight tayari uko occupied, lakini ubingwa wa bantamweight wa dunia hauna ubingwa. Kwa hiyo ikabidi SB Promotion itafute mpinzani ambaye UBO itamkubali kwamba ana sifa sahihi ya kucheza ubingwa, kwa sababu bondia wetu yuko super flyweight, naye alitafutwa kule super flyweight mwingine ambao wote wawili watacheza kwa uzito wa bantam, tofauti ni kama kilo moja tu. Kwa hiyo watacheza ubingwa wa UBO wa bantam, atacheza na Renz Rosia wa Philippines. Wa Filipino tunawafahamu, especially katika weight ndogo ni watu wakali sana. Kwa hiyo tunategemea pambano zuri. Katika wakali watakutana na mkali wa kwetu. Maana Majiha si utani, ameshapigana Philippines gari mara tatu na kazi yake wanaijua. Na ndiye bondia mmoja ambaye alishacheza kwenye pambano live ambalo Manny Pacquiao ndio alikuwa bingwa wa dunia. Yeye alicheza Macau. Sidhani kama kuna bondia mwingine miaka karibuni ameshapata nafasi ya kuattend na kuwa mmoja wa mapambano, kukuwa yani kwenye support ya mapambano kubwa la namna hiyo. Pambano ambalo kiingilio ilikuwa kinatisha. Na watu pale karibu hata zaidi ya watu 20 walikuja, maana ilikuwa ni Macau. Kwa hiyo sisi kama UBO tume sanction na kila kitu kimeenda sawa sawa. Kwa hiyo tunangojea tu kwamba siku ya pambano tutacheza. Sisi kwa upande wa Tanzania tumekuwa katika UBO kwa miaka mingi na tuna wanamuzi ambao wana sifa tayari ya kuchezesha ubingwa wa dunia. Kwa hiyo hii pia inasaidia kwamba sisi hatutaimport waamuzi kwa sababu waamuzi tayari tunao. Amerika wanapocheza ubingwa wa dunia hawaimport majaji, wanatumia kwao. Na sisi kama tuna watu wenye sifa kama hizo, kwa nini tuimport watu? Kwa mfano mimi baada ya hapa nafikiri kabla ya pambano hii hapa nafikiri itakuwa Philippines, Pakistani na India naenda kufundisha waamuzi. Kama tunaweza kuexport talent nilionayo, kwa nini tusitumie kwa Tanzania wenzangu? Mimi kwa kifupi yangu ndio hayo. Tuwakaribisheni kwenye Royal Tour, kazi iendelee. Tamshukuru Mama Samia, tunashukuru HB Promotion.
Nadhani baadhi yetu tunafahamiana na wengine hatufahamiani. Mimi naitwa Everest Ernest, ni mwenyekiti wa Promota Tanzania, ni mkuzaji wa siku nyingi Tanzania, alimaarufu Promota Mopao. Kwa hiyo wengine ukitafuta jina la Everest Ernest kwenye ngumi huwezi kulipata, lakini ukisema Promota Mopao basi inakuwa rahisi sana. Mimi napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kukutana wote hapa, na vile vile ninatoa pongezi kubwa kwa HB Sadek Sports Promotion kwa kuja kusapoti michezo upande wa ngumi za kulipwa nchini. Kimsingi tuna mahitaji makubwa sana kwenye mchezo wetu wa ngumi, kwa sababu kila siku idadi ya mabondia inaongezeka. Sasa Huduma itolewa sasa hivi ni ndogo kuliko mahitaji yetu. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu Bwana HB Sadek Promotion. Mmekuja kuwekeza kwenye ngumi, tunawakaribisha sana. Changamoto zipo, lakini changamoto za kawaida, lakini tumeongea mengi nje ya press hii. Nadhani huu ni mwanzo mzuri na maendeleo ya ngumi yataonekana kupitia kwenye jukwaa lenu HB Sadek Promotion. Mimi sina mengi zaidi. Natakia kila la heri mabondia wote ambao watacheza kwenye pambano hili, tukianza na pongezi kwa main card yetu bondia Majiha. Majiha ni mzoefu, nadhani yeye mwenyewe anaelewa. Kwa hiyo tunaamini pambano hili Mfilipino ataweza kukaa. Mengi zaidi sina, nawatakia kila la heri.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.